Ebana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na lile tukio ambalo basi alilifanya katika moja kati ya kanisa ambalo lilikuwa la Pastor Tony, basi amejaribu kuongelea na kusema kwamba kuna mengi ambayo watu wengi hawajui juu yake, lakini pia anajivunia kuwa Muislamu na bado kanisani ataenda. Itambulike kwamba kwa hivi sasa Harmonize video inazotrend katika mitandao ya kijamii ni hususan zile zinazokuwa zinamhusisha akiwa ameenda kanisani. Anasema kwamba ukimpa Mungu sikio, shetani anawaingia masikioni wanao kuzunguka. So yani anajaribu kusema kwamba ukimpa sikio Mungu, shetani anawaingia masikioni wanao kuzunguka. So hata ukisema umsikilize shetani, bado utamsikia akiongea kupitia binadamu. I went to Pastor Tony, nilienda kwa Pastor Tony to spend my Sunday. Alienda kwa Pastor Tony kwenda kujumuika naye katika Jumapili hiyo, nione watu wakijifunza. I just wanted, yani alikuwa anataka, alichokuwa anakitaka ni kuwa where God speak, yani alichokuwa anakitaka ni kwamba alikuwa anataka kuwepo sehemu ambayo Mungu anaongea. As a lot going on in the world, inachekesha kuona baadhi ya watu wakizani nimelipwa to be there. Loli, sishangae cause nobody knows when B, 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 B S levels. Alichokuwa anajaribu kumaanisha hapa ni kwamba ni levels za kifedha. Hakuna mchungaji anaweza nilipa au kununua imani yangu, nishavuka huko. Proud to be Muslim, yani anajivunia kuwa Muislamu. Forever I'll be going church, yani kwa kifupi ni kwa siku zote atakuwa anaenda kanisani, hasa zile zinazofundisha, yani katika makanisa yale ambayo wanafundisha kumjua Mungu and how to be good person and make money, keep it, how to spend it. That's how my mind tells me no, now big sati. Kwa kifupi ni kwamba anajaribu kusema kwamba kwa hivi sasa anajaribu kujiweka karibu na makanisa yale ambayo yanafundisha kwa jinsi gani unaweza kutumia pesa, lakini pia ni kwa jinsi gani ambako basi pesa hizo utazipata. Lakini kwa hivi sasa pia ameshafikisha miaka 30. Miaka ya nyuma kidogo, labda watu wengi wangehisi kwamba kuna mtu angeweza kununua imani yake. Basi anasema kwamba katika level hizo yeye alishavuka muda mrefu sana na hakuna mtu anaweza kununua imani yake, na atakuwa anakwenda kanisani na anajivunia pia kuwa Muislamu. Sasa hii ni Harmonize News. Bye bye for now.